Siku moja tangu waziri wa katiba na sheria Dr. Harrison Mwakyembe atoe marufuku ya kufunga ndoa bila ya kuwa na cheti cha kuzaliwa, Rais Dr. John Pombe Magufuli amelifuta agizo hilo kwa madai ya kwamba litawanyima haki wa Tanzania ya kuoa na kuolewa, kwani wengi hawana vyeti vya kuzaliwa na huku utaratibu wa kupata vyeti hivyo ukiwa unakabiliwa na changamoto lukuki.
Wamezaliana huko kijijini polini, unawazuia mpaka registration. Hiyo nayo itakuwa sheria ya kibaguzi sana. Tunatakiwa watu tuwahamasishe, waelewe, wawe conscientized, wapate vyeti vya ndoa, vyeti vya kuzaliwa. Basi kama patakuwepo na siku nyingine kupegi hayo, basi inawezekana si wakati wangu, lakini kwa hiyo utaratibu uko pale pale.
Aidha, baadhi ya Watanzania wamempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufutilia mbali marufuku hiyo.
Na kwa sababu hata mimi sikulijua, limenishtua, lakini nataka niwaambie Watanzania wasio na wasiwasi, hiyo deadline ya mwezi wa 5 nimeifuta.
Akiwa kama waziri anatakiwa ajiuzulu au asimame kwenye vyombo vya habari afute kauli kwamba nilikosea, niliterereka.
Awali kabla ya rais kufuta marufuku hiyo iliyowekwa na waziri Mwakyembe, hali ilikuwa hivi.
Watu waendelee kufanya zinaa eti tu kwa sababu wana cheti cha kuzaliwa. Kiakili kabisa kwanza Mwakyembe amekuwa kama amekurupuka.
Mimi nasema kama wamechelewa kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wanawake ambao wanaishi na waume zao na wameshazaa watoto mpaka sasa hivi na vyeti hawana. Sasa inakuwaje?
Samuel Mwalongo, Nipashe Weekendi, Dar es Salaam.